Welcome back. You're watching News Center. And as I told you earlier on, Ford Kenya's Wafula Wamunyinyi-led faction's Coast leadership is this morning going to issue a statement on the dissolution of the party as well as other party affairs. Let's just cross over live where our reporter Tobias Chanji is on the ground with the very latest. Over to you, Tobias.
Going around purporting to replace elected grassroots officials of the party. We wish to tell them to stop these illegal activities since grassroots elections were completed way back in 2019 and there is no valid reason for that activity. We are also aware that there is a planned meeting for those people who have been illegally imposed on party branches and sub-branches in Nairobi, masquerading as members of General Council and General National Delegates Congress. This meeting has been organized by Senator Wetangula and his henchmen. That meeting is illegally convened, and we grassroots leaders will not attend nor accept any of their resolutions. We urge Senator Wetangula to withdraw the cases in court and we properly convene an NDC to bring the party back on track, as we prepare for the next year's general election. It is morally wrong that Wetangula went to court and paralyzed the party through conservatory orders and now purports to carry on business as if he were legitimately in office. The last NDC was held 10 years ago, and that means all office bearers are in office illegally as their time ended in 2015. Wetangula's occupation of that office is therefore illegal. We must bring sanity in our party, Great Ford Kenya Party. Ford Kenya.
Simba, Simba, Simba.
Haki, usawa na ukweli.
Usawa na ukweli. Okay, nafikiri nitajaribu kuitafasiri kwa Kiswahili. Mimi ni chairman ya Ford Kenya Kwale County. Tumeungana hapa na wenzetu wa Mombasa County. Kwa majina naitwa Mohamed Nyonyo. Mimi ndio chairman wa Kwale County na niko na machairman na secretaries wa Mombasa na viongozi wengine. Sisi kwa kweli tunajaribu kuleta chama yetu kule ilikokuwa, lakini aliyekuwa party leader Masika Wetangula bado anajaribu kutuweka katika enzi za ukoloni. Sisi tunampiga vita kwa sababu chama chetu kimedidimia. Chama chetu kilikuwa cha watu, lakini sasa imekuwa ni kama briefcase, ni chama cha mtu mmoja. Hata ofisi alikuwa imefungwa. Sasa hii baada ya kwenda machama ni wote 30 Mombasa last week, I mean Nairobi, ndio sasa ameona afungue ofisi. Kwa hivyo sisi kama Ford Kenya tunasema tunataka chama chetu kiende kwa uchaguzi, NDC iitwe haraka ndio tuchague kiongozi, na sisi tumeshaamua. Party leader wetu sofa ni Mheshimiwa Wamunyinyi na Secretary General wetu si mwingine bali ni Dr. Eseli Simiyu. Kuongezea ni kwamba ifikapo mwezi huu unaokuja, mwezi wa 8, tuna imani NDC itaitwa Nairobi, tukachague viongozi wale ambao watasimamia chama chetu. La mwisho kabisa, wao ambao wako kwa ofisi sahihi wakina Wetangula wamekaa hapo, lakini kisheria, kikatiba wakati wao umeisha. Sisi ndio grassroots election ilifanyika mpaka branch election tumechaguliwa tayari. So sisi ndio viongozi halali ambao tunataka tuitwe kwa NDC tukachague viongozi wetu watakaochagua, watakaosikilia chama. La mwisho pia, ili tupate na sisi tujue kama Ford Kenya tutaingia kwa mrengo gani ili tuwe kwa serikali wakati wa 2022. Ford Kenya, Simba, Simba, Simba.
Simba, Simba, Simba. Sawa, haki na ukweli.
Usawa, haki na ukweli. Kwa sasa kwa msimamo wa One Kenya Alliance, kwa kweli hiyo mandate tulimpatia Mheshimiwa Eseli Simiyu na our party leader Mheshimiwa Wamunyinyi, ndio wakae chini watuambie kama Ford Kenya tutaingia kwa mrengo gani. Sisi hiyo mandate ya kuchagua tuende na mrengo gani hatuko nayo, lakini tuliwapatia viongozi wetu wakubwa watuchagulie ni wapi serikali itakuwa na sisi tuwe kwa serikali.
Hii mkutano ni Ford Kenya, ni ofisi, regional office, representatives wako hapa ni wapi na wapi?
Wale representative sofa walio hapa ni wa Mombasa County Na wa Kwale County. Ingawa Wakilifi wako kwa barabara ndio tulikuwa tunawangoja na Watana, not Tana River, Taita Taveta, lakini kwa kweli wamechelewa, lakini tutakuwa na wao baada ya kama 30 minutes tutakuwa na wao hapa. Kwa hiyo ilikuwa tumeita wa regional mzima ya Coast. Hata Walamu wamefika, lakini sofa wako hapa hapa karibu, lakini kama mtakuwa bado mko na sisi watakuwa wamefika hapa. Yes.
All right, that is the faction led by Wafula Wamunyinyi of the Ford Kenya Party, pledging their allegiance to Wafula Wamunyinyi and, of course, Honorable Eseli, and saying that they are waiting on leadership and on to know what faction they shall be joining as they look forward to their prospects and where their standing shall be in the next upcoming election, what coalition they shall be.